Gentlemen, tupo kwenye our first episode ya Uni Life Gallery. Tupo na your host Nceekey and your guest.
Olympia.
Yeah, tupo na Olympia, tutakuwa naye siku ya leo kwa ajili ya kujua yeye lifestyle yake chuo baada ya kutoka secondary education and stuff. So, welcome Olympia on our show.
Thank you, thank you.
It's our first episode and we gave you the honor ya kuwa mtu wa kwanza wa kuongea naye siku ya leo.
Asante.
So, nilikuwa na swali moja la kwanza. How do you balance education yako, academics and stuff na your social life, maisha yako kwenye jamii, social medias and stuff na vitu kama hivyo?
Eh, mm.
Yeah.
I guess ni how I balance ni kwa kuangalia jinsi mimi ninavyoona ni jinsi unavyoamua kuprioritize what things ufanye vya muhimu na vingine visivyo vya muhimu. Kwa hiyo it's all about prioritizing what you know it's important, unaiweka kwanza.
Yeah. Yeah.
Wewe ukiona kitu sio cha muhimu sana unapotezea.
Yes. I like the answer. Shows me how a genius of you.
Ah, oh, mhm.
Shows me how much you're a genius. Okay. Maisha yako yamebadilikaje tangu ulitoka secondary hadi sasa hivi? Niambie vitu ambavyo vimebadilika kwa kweli sasa hivi.
Like, kwa vitu ambavyo vimebadilika.
Yeah.
Labda degree of freedom, so unajua hivyo secondary life kuna kubanwa banwa, afu after all, si unajua mi nimesoma shule ya masista masista kidogo, kwa hiyo mambo ni moto.
Okay. Ah, mambo ni moto. Do you get stressed
When you're at school or right now?
right now?
Yeah, I get stressed. Yeah, yani stress ni kwa kila mtu, I guess.
Ambazo zinakuwa caused na nini exactly? Relationships, au ipo kwenye education wise or friends or what?
It depends. It usually depends. Yani stress inaweza, yani ina depend sana. Inaweza ikawa caused na family, ila relationship so sana hivi.
Okay.
Sana sana labda family.
No. And how do you actually deal na hizo stress? Kwa mfano ukiwa stressed, how do you deal with it? Yeah.
It usually, yani inakuwaga ina depend fulani hivi. Ina depend. Depends with the circumstance. Sana sana labda unaweza ukafanya nini during stress. Nikalala au kusali.
Oh. What?
Eh,
Okay.
yeah.
Kwa hiyo ukilala, ukisali, you just believe in prayers and stuff.
Yani una feel angalau you feel this relief. Yani like everything is gonna be alright.
Yeah.
So no, God is everything. Hivyo.
I'm also that type waga I believe nikishasali vitu vitakaga sawa.
Kwa
Yeah. So are you an introvert au extrovert? Wewe ni mtu ambaye unapenda kujichanganya na watu sana au mtu ambaye hupendi kujichanganya na watu?
It depends. Yani it usually really depends kwa sababu naona kama I'm a mood swing person.
Yeah.
Yeah, I can be an introvert at times and an extrovert at times. Yani usually depends. I can say I'm a mixed.
Okay. So it just depends with your moods that day.
Yeah.
Okay, I like that. I like that. And what's your relationship status right now? You didn't expect that.
Okay. I'm dating with someone right now.
Okay.
Uh-huh.
Okay.
Yeah.
What type of a girlfriend are you actually? What type of a girl? Are you that type ambayo you are a equal, equal, equal right? So na wewe ni wale wenzetu wale.
I find on the type of girlfriend I am, ni kama depends with the circumstance.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Yeah. Sometimes at some point I can be watu wenzangu fulani, Or at some point I can be an equal.
Okay. So at what circumstances unazoziongelea exactly? Yaani hapo ni circumstances gani ambazo wewe unaongelea?
Yani it depends kwamba na circumstances gani kwamba you can be an equal na kama when you find maybe, yeah, you have your guy and at a time ambayo like he really, yani he really needs some assistance. Yeah, you can just be a good girl.
So guys, you gotta look for this type. So una ushauri gani kwa wanafunzi ambao ndo wanatokea labda secondary education kuanza kuja kufuatilia mambo ya chuo and stuff? Una ushauri gani kwa wanafunzi wa aina hiyo? Maana nadhani uliambiwa chuo bata.
Yeah, at some point.
Umekutana na nini?
Not bad as such. Yeah. Ila ushauri ambao naweza nikawapa kwa mtu anayekuja chuo is just be yourself. Kama ulikuwa ni mtu wa kusali au ni mtu wa holi holi, yani just be yourself. So kwamba una try kuswitch ili yani keep up. Just be yourself, just be you, just live your life.
So guys, that's the advice mmepewa na dada yenu. Just be you. So what's your favorite childhood memory ambao kila ukikumbukaga yani you are like, ha ha ha, it's funny? Umeikumbuka tu umecheka. I'm very excited kuisikia.
Just nilivyokuwa mtoto, nilikuwaga I used to hang with my little brother and just my cousin. They are my little brother. Hivyo. Then I used to wear like a T-boy or something. And naonekana mimi najiona yani gang gang. Hivyo. Kwa hiyo yani nikikumbuka na nikiangalia the current situation. Yep.
Okay. So, ladies and gentlemen, this is the Uni Life Gallery na tulikuwa na our guest Olympia. You can follow her on her Instagram, anajiita Miss Oli. Si unajua tena, tukishafika uni tunaitwa Miss, Miss, Miss. Yeah, we have a gift for her. Today we are going to give her. Hello. Ta-da. So she has a high performance and thanks. Welcome to our next episode.